Miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia afya njema, na mimi nishukuru zaidi kwamba awamu zote nimeziona na leo niko katika awamu ya tano. Na baada ya kuingia kwenye ubunge, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alinikabidhi wizara hii, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Kwa hiyo katika wizara hii mimi ninazo sekta tatu. Nina sekta ya ujenzi, nina sekta ya uchukuzi na nina sekta ya mawasiliano. Na baada ya Mheshimiwa Rais kunikabidhi majukumu haya, kwanza nilianza kuiangalia nyumba yangu. Nikabainisha kwamba nina mikoa 26 nayotakiwa kuihudumia. Nikabainisha kwamba nina wilaya 139 nazotakiwa kuzihudumia, kuziunganisha kwa mtandao wa barabara, mawasiliano pamoja na uchukuzi. Lakini pia na halmashauri 185 ambazo nazo lazima zifikiwe kwa huduma ya mtandao wa barabara, kwa huduma ya mawasiliano, lakini pamoja na kuhakikisha kwamba uchukuzi pia unafika katika maeneo yote. Ndugu wananchi, katika hiki kipindi cha miaka 4 ambacho kwanza mimi nimekuwa mbunge, lakini pili Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara yangu imefanya mengi kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutekeleza miongozo na maelekezo ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nitazungumza katika sekta zote tatu, lakini nianze na sekta ya ujenzi ambayo inahusika na masuala ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa vivuko, ujenzi wa nyumba pamoja na mambo mengine. Nitaanza na barabara. Barabara nazozisimamia mimi ni barabara kuu na barabara za mikoa. Barabara kuu ni zile ambazo zinaunganisha mkoa na mkoa, lakini pia zinatuunganisha na majirani zetu, kwa maana kwenye mipaka kama vile Tunduma natuunganisha, lakini pia kuna maeneo kama ya Sirari tunaunganishwa, yako maeneo mengine tunaunganishwa na barabara hizi kuu kuunganisha na nchi ya Uganda, kuunganisha na Rwanda, kuunganishwa na Zambia kama ambavyo nimesema pale Tunduma. Sasa kwa ujumla tu kwamba wizara yangu inahudumia barabara zenye urefu wa kilomita 36,258. Kilomita 36,258. Kati ya barabara hizo, barabara kuu ni kilomita 12,176. Hizo ni barabara kuu. Lakini pia nahusika na barabara za mikoa ambazo nazo zina urefu wa kilomita 24,082. Zote hizi zinahudumiwa na wakala wangu wa TANROADS, wakala ambao unafanya kazi nzuri. Hadi tunavyoongea sasa hivi tayari tuna barabara za lami zenye urefu wa kilomita 12,111. Hizi ni barabara za lami zikiunganisha barabara kuu, barabara za mikoa pamoja na barabara za TARURA, barabara za mitaa. Na barabara kuu tumeshajenga jumla ya kilomita 8,671. Na barabara za mikoa tumejenga kilomita 1,415. Lakini kwa barabara za TARURA tumejenga kilomita 2,025. Na tungali tunaendelea. Lakini pia wizara yangu inahusika pamoja na ujenzi wa madaraja. Hadi tunavyoongea Tumeshajenga madaraja 8,020 ikijumuisha madaraja 77, madaraja makubwa nayo tayari tumeshajenga. Sasa katika hiki kipindi cha miaka 4, kipindi ambacho Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani aliyoinadi yeye mwenyewe, lakini pia pamoja na miongozo yake, tumejenga jumla ya kilomita 1600 katika kipindi cha miaka 4. Maana yake ni nini? Kwa wastani ni kwamba kila mwaka tunajenga kilomita 400. Ni kazi ambayo kwa kweli imefanyika, ni kazi kubwa. Kujenga kilomita 400 kwa mwaka si kazi ndogo. Na kazi iliyofanyika imetumia jumla ya shilingi trilioni 2.5. Lakini hiyo yote ni miradi kama 35. Lakini hivi ninavyoongea tayari tumeingia mikataba miradi 40 ambayo itatumia jumla ya shilingi trilioni 3.8 fedha za Kitanzania, trilioni 3.8 katika hiyo miradi 40 ambayo tayari tumeshaingia mikataba. Na mipango tuliyonayo katika hii miradi mikubwa ya barabara, tayari tunaendelea na usanifu ili kuhakikisha sasa baada ya hii miradi kukamilika 40, tutaingia tena mikataba ya miradi 34. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba ujenzi wa barabara bado unaendelea kwa kasi kubwa. Na kutokana na sera ya barabara, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaunganisha mikoa yote kwa barabara za lami. Baada ya hapo tunakuja kuunganisha wilaya zote kwa barabara za lami, na baadaye kwenye maeneo yote ambayo ni maeneo nyeti, maeneo ya masoko, maeneo ya kilimo kile kikubwa, lakini pamoja na maeneo ya biashara. Hayo ndio malengo yetu katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya barabara. Utaona kwamba katika hiki kipindi cha miaka 4 kuna maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa na barabara za lami. Nikianzia na sehemu ya mkoa wangu, mkoa wa Katavi, hivi leo ninavyozungumza tunajenga kilomita 359. Tumepata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, kutoka Tabora kwenda mpaka Mpanda ambao ni makao makuu ya mkoa wa Katavi. Lakini pia Benki ya Maendeleo ya Afrika imetupatia fedha na tayari tumeshakamilisha manunuzi, wakati wote tunasaini mikataba. Tunajenga barabara ya kilomita 360 kutoka Kabingo, kilomita 260 kutoka Kabingo kwenda mpaka Manyovu tukipitia pale Kasulu. Kwa hiyo eneo ambalo barabara hii nyinyi wenyewe mnafahamu, wananchi wa Kigoma waliona kama wamesahaulika, lakini tu ni kwamba wakati ulikuwa bado hujafika. Sasa wakati umefika, fedha ipo, na wakati wowote tunasaini mikataba ili sasa wananchi watakapokuwa wanatoka Kigoma wanaweza wakaamua kuja Kabingo, wakapita mpaka Nyakanazi, wakaja Kahama. Lakini bado pia kwa sasa hivi tumepata fedha zote kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Tabora kwenda Kaliua, Urambo, inakwenda mpaka pale Uvinza, na hapo pote tumeshapata fedha. Maeneo mawili yaliyokuwa yamebaki yale tayari yameshapata fedha. Kwa hiyo wakati wowote tutaingia mikataba ili wananchi wa yale maeneo na hasa mkoa wa Kigoma na wao watakuwa wamefaidika. Mheshimiwa Rais juzi alikuwa kwenye ziara mkoa wa Katavi pale, akatuongezea vipande viwili. Akaongeza kwamba lazima tujenge kilomita 71 za kutoka Kibaoni kwenda Sitalike. Lakini pia akaongeza kilomita 50 za kutoka tunajenga kilomita 35 kutoka Mpanda kwenda Vikonge. Kwa hiyo tutaongeza tena kilomita 30 ili kilomita 50 ameelekeza Mheshimiwa Rais ili tujenge kutoka Vikonge kuelekea Magunga. Ni hivi juzi tu Mheshimiwa Rais alikwenda Mtwara. Kule Mtwara tayari ukitoka Mtwara unakwenda mpaka Mbinga ni lami. Na sasa hivi tunakamilisha kilomita 66 kutoka Mbinga pale kwenda Mbamba Bay. Maana yake nini? Ni ile korido ya kusini, korido ya Mtwara, kwamba sasa bandari ile ya Mtwara mizigo itatoka pale moja kwa moja inaingia kwenye lami mpaka inakwenda Mbamba Bay.
Ikishafika Mbamba Bay, maana yake imeshakuwa karibu sasa kuelekea nchi za Malawi pamoja na Msumbiji. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mtandao wa barabara sasa unataka sasa kuenea nchi nzima kwa barabara za lami. Upande wa Tanzam ukitoka Dar es Salaam mpaka unaingia Tunduma. Ukitoka Tunduma pale sasa hivi tumeenda mpaka Sumbawanga na tumeenda mpaka Kibaoni. Hiyo nayo tunataka kuiunganisha mkoa wa Katavi na barabara nyingine, kwamba imekuwa na barabara, itakuwa na barabara ya kutoka Tabora kwenda Mpanda, lakini pia ukitoka Tunduma tutakuwa na barabara ya lami ambayo inaingia moja kwa moja mpaka upande wa Mpanda.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kwa upande wa mkoa wa Mara napo tunaendelea na kukamilisha yale maeneo ambayo yalikuwa bado. Sasa hivi tunajenga barabara ya kutoka Bulamba kwenda Kisorya, lakini wakati huo huo tumeshatangaza tenda kutoka wapi Bulamba kuja mpaka Bunda na huku kuja moja kwa moja kuunga hii barabara inayotoka Nata kwenda Makutano kwenda Nata. Kwa upande wa mkoa wa Mara tayari tumesha saini mkataba kutoka Bulamba kwenda Kisorya kilomita 50 na ujenzi unaendelea. Lakini tumetangaza tenda nyingine kutoka pale Bulamba kuja Bunda mpaka Nyamuswa kilomita 50 nyingine, ili kuhakikisha kwamba yale maeneo yote tumeyaunganisha. Lakini kuna barabara ya Makutano Sanzate kilomita 50 ambayo inajengwa na kile kikundi cha makandarasi ambacho Mheshimiwa Rais alikianzisha na sasa hivi kimekuwa vizuri, kinajenga kutoka Makutano hadi Sanzate. Lakini Sanzate Nata kilomita 40 napo tayari tumetangaza tenda na wakati wowote tutaingia mikataba. Ndo katika ile mikataba ndio niliyosema kwamba karibu itafikia karibu trilioni 3 na trilioni 3.8. Lakini ukitoka Tarime kama unakwenda Mugumu, tumejenga daraja mto Mara juu, daraja lile limekamilika. Tunashukuru sana kwamba liko vizuri na tunaendelea na taratibu kuhakikisha kwamba ile barabara nayo ya kutoka Tarime kwenda Mugumu baadaye inajengwa kwa lami. Ukija upande wa mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mbeya tayari tumeshajenga kilomita 72 kutoka Mbeya mjini kwenda Chunya, na sasa hivi tuna kilomita 40 tunajenga kutoka pale Chunya kwenda Makongorosi, na kazi inaendelea vizuri. Kwa ujumla tu ni kwamba miradi ya barabara ni mingi inatekelezwa. Sasa hivi juzi tulikwenda, Mheshimiwa Rais alienda kuweka jiwe la msingi upande wa Songwe. Kuna ile barabara ambayo inatoka pale Mpemba. Upande wa Songwe kuna barabara ambayo inajengwa kilomita 50 ya kutoka Mpemba kwenda Isongole ambayo inakwenda kutuunganisha na wenzetu wa Malawi. Nayo barabara ile pia inaendelea vizuri. Lakini tungali tunaendelea kuhakikisha kwamba korido hizi zilizobaki kama hii ya kutoka Itigi kwenda Rungwa kwenda kuungana na Makongorosi, lakini pia kutoka pale Ipole kwenda kuungana na Rungwa, nazo zinaendelea kufanyiwa kazi, kwa sababu ndo barabara majianti ambayo yamebaki kuwa ni makubwa. Lakini sehemu kubwa ya nchi yetu tayari imeshavunjwa vunjwa kwamba barabara za lami sasa kwa upande wa mikoa wa barabara za wa barabara ambazo tunaita ni barabara kuu, sehemu kubwa tayari lami imeshajengwa. Nilikuwa nazungumzia upande wa barabara na kwamba sasa
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha awamu ya tano tayari tumetumia zaidi ya trilioni 2.5 ambayo tayari imeshalipwa na kazi zinaendelea, na tumepata kilomita 1600. Lakini pia tumeingia mikataba mingine ya trilioni 3.8 ambayo mikataba imeshasainiwa na ujenzi ungali unaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais pia alielekeza iko barabara tunajenga kutoka Mtwara Mnivata ambayo ikitoka pale itakuja kuunga Masasi. Hiyo nayo karibu tutaifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba inajengwa kwa kiwango cha lami. Na hiyo barabara itafanya sasa kutoka Mtwara kwenda mpaka Mbamba Bay itakuwa ni fupi kuliko kutoka Mtwara unakuja Mingoyo alafu unakwenda Masasi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba serikali hii ya awamu ya tano ni jinsi gani ambavyo imejipanga kuhakikisha kwamba barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami. Ni hivi juzi tu tulifanya launching ya mradi wa kilomita 110 pale Dodoma, ambapo tumepata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Tutajenga mzunguko wa barabara kwenye kipenyo cha kilomita 15, tena ni njia 4, ili kufanya Dodoma sasa liwe ni jiji, jiji ambalo mtu akifika aone kwamba lina sura ya jiji. Kazi hii itaanza wakati wowote. Lakini leo hii ukiangalia Great North Road, ukianzia Iringa unakuja mpaka Dodoma, unakwenda mpaka Mayamaya, unakwenda mpaka Babati, leo hii unaingia Arusha ni lami, tena lami ni mpya. Lakini ukitoka pale Babati kuja Singida ni lami, nenda mpaka Nzega ni lami, nenda Mwanza ni lami, nenda mpaka Musoma ni lami. Kazi yote hii imefanywa na serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tunashukuru. Chama hiki kimeendelea kuangalia wananchi wake. Lakini si hilo tu, katika sekta hii ya ujenzi pia mimi nashughulikia vivuko. Hivi tunavyozungumza tuna vivuko 29. Ukija kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam tunajenga barabara ya njia 8 ambao maeneo mengine kutakuwa na njia 12. Jumla ya kilomita 19 itakuwa na njia 8. Na hiyo ni katika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ziko barabara nyingi pamoja na madaraja. Kwa mfano daraja la Mfugale limejengwa. Leo hii ukitaka kwenda airport kwenda na kurudi ni dakika 10, dakika 20. Kwa hiyo ule msongamano wa magari haupo tena. Na tumeendelea pia, angalia miradi ya BRT. Miradi ya BRT nayo imepunguza msongamano kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa upande wa mkoa wa Pwani ukiungana pamoja na mkoa wa Tanga, sasa hivi ninavyozungumza tumesha saini mkataba wa kilomita 50 kutoka Tanga kuja Pangani. Lakini nishukuru kwamba tumepata kilomita zingine 112 ambazo Benki ya Maendeleo ya Afrika tayari wameshatoa hizo fedha. Karibu tunaingia kwenye manunuzi ili tutoke pale tulipoishia pale Pangani, tunajenga lile daraja. Baada ya lile daraja tena tunaongeza kilomita 112 kuja upande wa Bagamoyo. Kwa hiyo pia ile barabara ya Tanga Pangani kuja Bagamoyo itakuwa na lami baada ya muda mfupi, tukiwa tuko ndani ya awamu hii ya tano. Itarahisisha usafiri kutokea Dar es Salaam, anayeenda Tanga hana haja ya kuzunguka, lakini pia itakuwa ni rahisi kuungana mpaka na wenzetu upande wa Kenya.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Ziko barabara nyingine ambazo tumezijenga hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kupunguza msongamano. Kama unavyojua maeneo ya miji msongamano unakuwa mkubwa. Kama nilivyotaja, tuna daraja la Mfugale, tuna daraja la Mlalakuwa, lakini upande wa Mwanza tuna daraja la Furahisha. Yote hayo imewezesha kwanza kuleta usalama hata kwa wananchi ambao wanavuka barabara. Tumejenga kilomita barabara ya Wazo Hill Goba Mbezi, Mbezi mwisho kilomita 7 imeshakamilika kujengwa. Kwa hiyo wananchi wa Dar es Salaam badala ya kusema kwamba tapita huko akakutana na foleni, kuna maeneo mengine wanaweza wakakutana. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunajenga barabara za lami. Tuna barabara nyingine kilomita 4 ambayo inatoka Goba kwenda Makongo, Goba Madale kilomita 5, Tabata Dampo kilomita 4. Zote hizi tunajenga hapa Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba sasa msongamano kwa jiji la Dar es Salaam unapungua. Tunajenga interchange ya Ubungo. Hii yote Ni kupunguza msongamano kwenye ile junction ya Ubungo pale. Interchange tayari tumeshaingia mikataba na kazi inaendelea. Na hii ndio itawezesha na ile barabara ya njia 8 tunayojenga kutoka Kimara kwenda maili 1. Na tukimaliza pale kutakuwa tena na nyongeza kulingana na mipango ambayo ipo, ili tuwe, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga expressway kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda paka Chalinze. Sasa expressway ingekuwa na njia 6, leo hii tunajenga njia 8. Ndio maana tumesema hata ile expressway kwa sasa hatuna haja tuiache kwanza. Tuhakikishe kwanza tunakamilisha hizi njia 8, pengine tukaongeza tena njia 8 na huko mbele baadaye tutakuja kureview tena kuona kama kuna umuhimu wa kujenga hiyo expressway.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Bado naendelea na hapa Dar es Salaam kwamba sasa hivi katika kupunguza msongamano tumepata fedha kutoka kwa wenzetu rafiki zetu Korea. Tayari tumesaini mkataba wa daraja la Salenda pamoja na approach road ya kilomita 5 na kazi inaendelea. Mradi huu ukishakamilika sasa tutakuwa na njia mbili. Kuna watakaopita daraja la Salenda la zamani, lakini kuna daraja jingine la Salenda ambalo litapewa jina jipya. Nalo tayari tutakuwa tumeshapunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini hivi tunavyozungumza tayari tunapanua Moroko hadi Mwenge ambao tumepata grant kutoka serikali ya Japan. Lakini BRT inajengwa kutoka Mbagala moja kwa moja na kuja mpaka Magomeni. Hilo lote ni katika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Ukiangalia upande wa Mwanza kama nilivyojenga, tulijenga daraja la Furahisha, lakini tumejenga barabara ya kilomita 5 kwenda uwanja wa ndege wa Mwanza, barabara 4 tayari msongamano umepungua. Lakini tunajenga tena daraja kubwa, daraja la kuunganisha Kigongo na Busisi. Wananchi wa Mwanza na Geita walizoea kupita kwenye vivuko, sasa kutakuwa hakuna vivuko. Sehemu ambao walikuwa nakaa dakika 30 mpaka saa 1 watakuwa wanatumia dakika 5, wanapita na magari. Mikataba imeshasainiwa na taratibu, sasa hivi mkandarasi karibu anaanza kazi ya kujenga lile daraja. Likikamilika basi usafiri kwenda upande wa Geita pamoja na mikoa ya Kagera utakuwa umerahisika. Wizara yangu pia inahusika na ujenzi pamoja na kusimamia uendeshaji wa vivuko. Hivi ninavyozungumza tunavyo vivuko 29 ambavyo vinafanya kazi katika vituo 19 na vinaendelea vizuri. Lakini kuna vivuko ambavyo vimejengwa katika kipindi cha awamu hii, awamu ya 5. Kuna kivuko cha MV Kazi ambacho kina operate hapa Kigamboni. Kuna MV Mwanza inafanya kazi Kigongo na Busisi, na kuna MV Tanga ambayo iko pale Pangani. Hivi vyote vimetumia jumla ya shilingi bilioni 19.2. Lakini tumeshaingia mikataba tayari, tunajenga vivuko vingine vipya kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Tayari tena kwa upande wa vivuko katika hii awamu hii, pamoja na hivi vivuko vitatu ambavyo tayari vilijengwa na vinafanya kazi, lakini tunatengeneza vivuko vingine vinne ambavyo tayari tumesha saini mikataba ya jumla ya shilingi bilioni 13 na hivi vivuko vinajengwa. Vivuko hivyo ni pamoja na Nyamisati Mafia, na tena kinajengewa hapa hapa upande wa Kigamboni na kazi inaendelea vizuri. Lakini tuna Kayenze Bezi kule Mwanza, pia kivuko hiki kinaendelea na matengenezo. Lakini tuna kivuko kipya cha kitakachofanya kazi kubeba abiria na mizigo Ukara na Bugorora, nacho kinaendelea kujengwa na kazi inaendelea vizuri. Lakini tuna kivuko cha Chato Nkome pia ni kipya, nacho kinajengwa kwa ajili ya kuendelea kubeba abiria. Kwa hiyo tukishamaliza hivi tutakuwa sasa tuna vivuko zaidi ya 34 ambavyo vinafanya kazi ya kubeba wananchi kutoka pointi moja ya maji kwenda Pointi nyingine ya maji ili kurahisisha maisha ya Watanzania wanapofanya shughuli zao za kila siku.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Nchi yetu pia katika hiki kipindi cha awamu ya tano na hasa hii miaka 4 utakuta kwamba shughuli kubwa imefanyika katika ujenzi wa viwanja vya ndege. Tumekamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Mwanza na sasa hivi kinafanya kazi. Lakini pia tunajenga kiwanja cha ndege cha kule Songwe, kimeshaanza kufanya kazi na tunaendelea kukiboresha. Lakini tumejenga kiwanja cha ndege cha Tabora, tumejenga kiwanja cha ndege cha Kigoma na tayari kimeshaanza kufanya kazi. Hivi ninavyozungumza tunajenga kiwanja cha ndege Mtwara, tunakipanua ili sasa kiingie kwenye category C, kwamba hata ndege kubwa ziweze kutua kwenye ule uwanja. Tunajenga kiwanja mkoa wa Ruvuma pale Songea. Tumesha saini mikataba na baada ya muda mfupi tu tayari tutaruhusu ndege zianze kutua kule Ruvuma. Kwa hiyo tumejenga Terminal 3 hapa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, na wenyewe mmeona na Mheshimiwa Rais alikuja kufungua Terminal 3. Ile ni jengo ambalo ni la kisasa, ni jipya. Kwa hiyo pia katika uboreshaji wa viwanja vya ndege na huduma kwa ajili ya viwanja vya ndege nayo tumekuwa nayo. Kule Mwanza tumejenga mpaka na jengo la cold room kwa ajili ya ubebaji wa mizigo ambayo ni fresh kama vile samaki, matunda pamoja na nyama. Kwa hiyo napo tumeendelea kuboresha. Lakini tumejenga Geita pia tunaendelea na ujenzi wa kiwanja cha ndege na tunatarajia kuanza pia ujenzi wa viwanja vya ndege mkoa wa Shinyanga pale Rukwa, lakini pia tutajenga majengo ya abiria upande wa Tabora na upande wa Kigoma. Kwa hiyo pia katika ujenzi wa viwanja vya ndege tunatarajia pia kujenga uwanja wa ndege pale hapo Tanga. Na uwanja huu ukishajengwa utatusaidia sana kwa sababu chuo cha usafirishaji tunatarajia kupata fedha kutoka serikali ya China ili kujenga aviation institution kwa ajili ya kutrain mapilot. Kwa hiyo napo kiwanja hiki cha Tanga kitatumika vizuri sana kwa ajili ya mafunzo pamoja na shughuli nyingine za kubeba abiria na mizigo, lakini itatusaidia pia katika kufanya training ya mapilot kwa sababu tumeshanunua ndege nyingi na tunaendelea kununua. Lazima pia tuzalishe mapilot ambao ni wa Tanzania. Pia tunajenga uwanja wa ndege Musoma, Iringa na Lake Manyara, na tuko tunaendelea na tutajenga. Kwa mfano kama Iringa tayari na tenda tumeshatangaza, wakati wowote tunaweza tukasaini mkataba kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege wa Iringa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Tanga tunaendelea na mazungumzo pia, tukishakamilisha tunaweza tukaanza ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Tanga. Upande wa Msalato pia, kwa sababu makao makuu ya nchi yamehamia Dodoma, tushukuru kwamba tayari bodi ya Benki ya Maendeleo ya Afrika imepitisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Msalato pale Dodoma, na usanifu umekamilika, detailed design zimekamilika, ni taratibu tu za kiutawala. Kwa hiyo wakati wowote tutatangaza tenda kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Kwa hiyo Dodoma pale tutakuwa na Msalato International Airport. Kama nilivyotaja kwamba katika hiki kipindi cha awamu ya tano viwanja vya ndege pamoja na terminal building vinajengwa na vyote kwa ujumla wake tumetumia shilingi bilioni 815 katika kuhakikisha kwamba viwanja vya ndege vinajengwa, vinakarabatiwa. Lakini kadiri jinsi tunavyoendelea sasa, kadiri tunavyoendelea kwamba wakati wowote tutahakikisha kwamba tunasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Musoma, lakini pia ujenzi wa uwanja wa Msalato, ujenzi wa uwanja wa Sumbawanga, uwanja wa Shinyanga. Kwa hiyo fedha itaongezeka. Hizi bilioni 811 ni zile ambazo tayari tumesha saini na wakandarasi wako kazini.
Kwa hiyo baadaye kidogo tutakuja kuupdate kwamba kuona kwamba katika hiki kipindi cha awamu ya tano kazi kubwa imefanya kwa ajili ya ujenzi wa viwanda.
Hayo ni maamuzi, hatua iliyofikiwa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Asante kwa kutazama kipindi hiki.